Bro, imefika ule muda kweli akanipa zile dawa, nikanyunyiza kama alivyonielekeza. Imefika saa 6 akaniambia natakiwa ukaoge naye.
Mm.
Hata akikataa wewe mlazimishe.
Mm.
Kweli imefika saa 6 mimi nikamwambia baby twende tukaoge.
Mm.
Hataki, kweli tumeenda. Amejimwagia kopo la kwanza, kila maji anavyomwaga hivi yanavyotiririka, ngozi inafutika, zinakuja ni nywele mwili mzima.
Eh. Mm. Yeye.
Yeah.
Mm.
Nikageuka nyuma nakuja kuona bonge la joka nyuma huko. Afu ile dakika 0 sijamuona, ghafla kaingia ndani.
Mm.
Naenda kule. Akaniambia wewe, mimi naondoka, hutoniona tena katika maisha yako. Ila nakuachia alama.
Subiri subiri. Eh.
Mimi naondoka, hutoniona tena. Ila nakuachia alama katika mwili wako.
Mm.
Alinigusa kidole tu hivi sehemu.
Mm.
Kuna nundu hapa, sijui naweza nikakuonesha.
Eh, sawa. Unaweza kuzoom?
Umeona hii nundu?
Eh. Ah, okay.
Ilikuwa ni kidole tu.
Mm.
Alivyo nini paliuma zaidi ya mwaka mzima.
Hapo.
Na hapa hata ukipiga na nyundo sasa hivi sikii maumivu ya nini.
Mm. Pebaki pamevimba hivyo.
Pamevimba hivi tofauti na kwa hiyo ikawa ni alama.
Eh.
Sasa imeendaenda,
Ah, okay. Eh.
alivyonigusa akatoka na begi lake akakimbia chini. Kutoka kwangu si tuko karibia na mto Mbezi.
Eh.
Kutoka kwangu kwenda mtoni kama barabarani pale.
Mm.
Akakimbia na begi lake kikili kikili usiku.
Mm.
Sasa baadaye tena nikapata na roho ya huruma, huyu ni kiumbe pia, usiku inakuwaje?
Mm.
Nikachukua panga tena nikashuka hadi korongoni mtoni, nimfuatilie.
Mm.
Nikakuta amekaa chini begi lake analia.
Mm. Mm.
Sasa kitendo cha kumwambia nikamwambia sasa vipi, rudi ndani, kama vipi turudi.
Mm.
Nageuka hivi nyuma nakuta kuna njemba kama 4 hivi.
Watu.
Bidari, yani watu mabouncer.
Mm.
Akanisonya akaniambia wewe si umenipiga, umenifukuza kwako.
Mm.
Pigana na wanaume hao wenzako hao hapo.
Mhm.
Yuko chini. Jamaa wametulia tu wako hivi.
Mm.
Hawaongei wala nini. Kwa hicho kufanya pale nikaona sio kweli.
Mm. Mm.
Kaangalia nikatafuta chance mimi nikachimba nikakimbia.
Kakimbia.
Na akakimbiaga yule mwanamke akaondoka.
Mm.
Sasa alivyoondoka
Mm.
imefika mwezi mmoja, ikafika kila ikifika tarehe 13 mwezi wowote ule pale tangu aondoke, niwe nimefunga mlango wangu, wewe nimefanyaje, nimeingia kulala ndani, nafunga mlango.
Mm. Yeah. Mm.
Unashangaa yule mwanamke yupo kitandani nimelala naye.
Amekuja.
Amekuja, amekujaje? Sasa nikaona kama ni vituko, nikaona sasa mimi nataka nitoe, nikaongeza kinanili kile.
Mm.
Achana kitasa.
Eh.
Nikawa nafunga na kufuli, alafu nachomoa funguo si ninazo.
Eh.
Nazitia kwenye drawer na kitasa natoa funguo.
Mm. Mhm.
Ikifika tarehe 13 bro, kila tarehe 13 ugeuka unaweza ukashangaa tu mtu anakoroma au ameingiaje huyo.
Mm. Eh.
Anaweza kumwambia se, hem nenda kazime taa kama siku kwa naye. Umelala kitandani ananyosha mkono hata switch iko kule kata.
Anazima.
Lazima. Umenisoma vizuri bro.
Mm.
Kwa hiyo alivyoondoka ikawa ndo ananitokea tokea. Sasa alivyoondoka yeye
Mm.
akaja kupigiwa tena, sijakaa hata wiki simu.
Mm.
Ndo kisa ambacho hata ndugu yangu pale alishakisikia.
Mm.
Niko nyumbani na tafakari sasa inakuwaje hivi simu.
Yeah.
Halo halo, nani? Mimi naitwa Salma.
Mm.
Mimi naitwa Ngarambe boy. Uko wapi sasa hivi?
Mm.
Nikamwambia mimi niko nyumbani Mbezi.
Yeah.
Wewe uko wapi? Mbona sikufahamu namba ngeni? Wewe utanifahamu tu nini? Nielekeze basi nije sehemu gani?
Ah.
Nikamwambia wewe toka ulipo unatokea wapi sasa hivi? Kaniambia Kinondoni.
Mm.
Basi njoo moja kwa moja, njoo kwa Komba pale Mbezi Beach. Ukishuka pale mtu utanikuta.
Mhm. Yeah.
Nilikuwa na pikipiki yangu kipindi hicho natembelea.
Mm.
Nikawasha pikipiki nikaenda hadi pale. Naenda kukutana na mtu simjui.
Mjue.
Kweli dakika 0 katoka mwanamke mmoja, amekuja hizi gari za Tegeta, akashuka mwanamke mmoja mzuri sana.
Mm.
Akaja akaniagi, bwana vipi safi, ndio wewe, ndio wewe. Tafuta sehemu tukae. Pale pale kuna baa sasa hivi ni kanisa, Stella Matutina ba.
Yeah.
Tukaenda mimi nikaagiza bia na yeye. Akaniambia sasa nataka tuende sehemu, tafute roji tukapumzike. Sababu na mazungumzo mengi sana. Mwanamke simjui, sasa najua wanaume tamaa sometimes unamshobokea mtu umjui au sio bwana?
Eh. Eh.
Athari zake ndo kama hizi ninazokuambia.
Aha.
Tukaenda roji, nikaa naye si.
Mm. Kwa hiyo akakubali kwenda lodge. Aha.
Kwenda kule ndani nikaanza naye kuona vituko.
Yeah.
Yule mwanamke kila dakika anabadilika sura, muonekano, inakuja taswira nyingi nyingi.
Mm.
Akanambia aisee, wewe utashangaa mimi namba yako nimetoa wapi?
Eh.
Mm.
Ila mimi nikwambia mimi nakupenda, nataka unioe. Mimi wazazi wangu wako Mtwara.
Mm.
Hapa ameondoka Aisha na vituko vyake vyote, sasa ndo atakuja mwingine.
Mhm. Yeah.
Nikamwambia Mtwara pale mimi sijawahi kwenda, japo mwenyeji wa kusini, ila huko mimi sijawahi kufika hata siku moja.
Siku moja.
Kaniambia wewe haina shida.
Mm.
Na wakati huo pia kuna siku marehemu baba yangu aliniambiaga, unajua nini mwanangu, watu wa kusini ni wakulima wa korosho.
Mm. Okay.
Ili upate mazao mengi wanaamini sana uchawi na sio kuwa na pembejeo na kuandaa kilimo cha kisasa.
Mm.
Akaambia kuna jamaa mmoja hivi anaitwa Mtepule, huyo ni Mmakonde, mwalimu anafundisha pale kijijini kwetu.
Mm. Okay.
Ni rafiki yake sana baba yangu.
Mm.
Akamwambia sisi kwetu ni wao tunaweza tukavuna junia 200, 300 kwa eka hizo nne ulizokuwa nazo.
Yeah.
Lakini unatakiwa ufanye sadaka, mtoe mtoto unaompenda.
Yeah. Aha.
Au sio bwana bro?
Mm.
Sasa pale kwa nini mimi baba alinipendekeza mimi nilimjengea nyumba, nikamnunulia mashine ya kusaga na kukoboa nafaka, nikafanya vitu vingi sana.
Mm. Okay.
Akaona kuna kwa ajili ya mzee.
Kwa ajili ya mzee.
Nikabadilisha maisha kwa muda, lakini kutokana mimi nilikuwa nafanya kwa nia njema, Mungu akubariki lile zoezi.
Mm.
Wakati huo na yeye ambaye anafanyiwa wema anakuwa na nia nyingine mbaya.
Mm.
Imekaa kama miaka miwili, mashine ikafa na vitu vingine kimoja baada ya kingine.
Mm.
Si umenisoma vizuri bro?
Nakuelewa.
Sasa kwa nini mzee amenipoint mimi anitolee sadaka? Kumbe kile kizuri ndio kinachotakiwa kitoke.
Okay.
Sasa mimi mbona yule demu ananiambia nimfuate Mtwara, sijawahi kwenda.
Mm. Mm.
Wala kwa kunishangaza akaniambia nakupa 500,000 kashi. Tukirudi huko nikikutambulisha hii 500,000, kampe baba yako mdogo anaitwa fulani, akanitajia jijini.
Aha.
Akanipa tena 170,000, hiyo hapa nauli na kutosha kunifuata mimi Mtwara na matumizi na kila kitu.
Mm.
Asubuhi yeye akapanda basi pale pale kwa Komba, sikumpeleka nyumbani. Akaniambia mimi nikirudi huko Mtwara ndio utakuja nipajue nyumbani kwa.
Hilo ulilala naye lodge.
Roji nilala naye.
Na mambo mengine akafanyika.
Yakafanyika kama kawaida.
Mhm.
Japo kuna vituko nilikuwa nakutana navyo wakati niko naye.
Yeah.
Sasa yeye alivyotangulia kwenda Mtwara sawa na mimi akanambia pale kuna kakaangu anaitwa Juma. Nisipokuja kukupokea mimi stendi atakuja huyo Juma.
Yeah.
Yuko kama Mwarabu fulani hivi mdogo wangu.
Aha.
Mimi Mtwara, baba yangu anaitwa Mzee Mponela.
Mm.
Basi sawa, mimi nikachukua zile pale. Simu yake sasa tangu aondoke, nikipiga mimi haipatikani.
Haipatikani.
Mpaka apiga yeye.
Yeah.
Hata siku moja mpaka akupigie ile ukipiga haipatikani.
Yeah.
Mimi nikachukua gari inaitwa Mtwara Raha hiyo mpaka mjini Mtwara.
Aha. Mm.
Nashuka stendi. Mtu wa kwanza nakutana naye ananipokea yule rafiki yake baba ambaye nimemwacha kijijini Lindi. Yaani kama ni wewe uko Morogoro, yeye yuko Iringa, mikoa miwili tofauti, Lindi na Mtwara, sawa.
Mm. Mm. Okay.
Ila huyo amekuja pale, mimi nashuka tu ananipokea.
Mm.
Ah, da, karibu baba. Vipi bwana? Nikauliza, vipi mbona uko hapa? Nikamwambia mimi kuna maswali nimekuja kufuatilia hapo, si wapi.
Mm.
Nikajiuliza huyu ofisi yake kama ni mambo ya kifedha walimu ninachingua kule wilaya yake, sio huku. Kama swala la kitaifa angekuja Dar es Salaam au Dodoma.
Yeah.
Machali akaanza kunicheza na huyu jamaa si Newala, si ndio kule kule.
Mm.
Ah, nimekaa pale dakika 0, yule mgeni wangu mwingine anakuja kunipokea, simuoni. Yeye akazugazuga, basi mimi niko around sasa nini? Kapotea, alipopotea alikoelekea dakika 0 katoka huyo chali anaitwa Juma.
Mm.
Vipi brother, safi, wewe ndio mgeni wa dada fulani twenzetu. Tumetembea tukafika sehemu moja pale Mtwara panaitwa Magomeni.
Mm.
Nikakutana na mpiga picha. Yule jamaa kumbe tulisomaga wote siku. Na nishajuaga, aliniambiaga yeye yuko Mtwara.
Mm.
Kama zali papa tukakutana. Aliona akaniambia wewe sio fulani, na mimi nikamuuliza wewe si fulani. Akaja akanikumbatia, bwana vipi? Tangu tuachane mwaka 93 tunakuja kukutana 2010.
Yeah.
Miaka kama yote.
Okay.
Akaniuliza huyu nani uliokuwa naye? Akamwambia huyu bwana ana dada yake, yule dada yake amenielewa, nataka nimuoe. Akaniambia da umeisha wewe.
Mm.
Au familia ya mzee fulani hapa Mtwara, au wana 1 2 3.
Mm.
Usikute na wewe ushatekwa wewe ukafanywa msukule huko, usiende tu mwanangu sehemu upajui.
Yeah.
Akanikumbusha maumivu kinachotokea nyumbani na mpaka nafika pale na maisha ninayoyaona na alichoniambia nikavurugwa moja kwa moja.
Mm. Yeah.
Kaniambia sasa mwanamke yuko wapi? Kaniambia yuko hapa Mtwara. Twende basi, nikaona nakofikia, tukaenda hadi kwa ule chali. Nikamuuliza dada yako yuko wapi? Kaniambia dada yuko sehemu moja inaitwa Malanje.
Mm. Mhm.
Sasa mbona kaniambia anakuja kunitambulisha na baba yenu yuko wapi? Kaniambia ndio yupo huko huko. Kwa hiyo amesema asubuhi nikupeleke huko. Tukapanda basi kutoka pale Mtwara Kwenda huko, magari yanaenda Msumbiji.
Okay.
Nakumbuka gari nilopanda inaitwa Doa Wani.
Mm.
Tukapanda pale saa 12 mpaka saa 9 tukafika huko Maranje.
Mhm.
Nimemkuta mzee yule, mzee ni Mwarabu pure. Yule mwanamke ni mweusi ti. Au sio?
Yupi?
Yule mwanamke wangu yeah.
Ah, okay, yeah.
Yule mzee akaniuliza swali moja tu. Wewe ndio mgeni wa fulani? Akapiga simu yule mzee akasema huyu mimi kwa kazi yangu anifai huyu. Labda mwelekeze sehemu nyingine aende Tandahimba.
Mm.
Demu pale napo sijamkuta kwa baba yake. Ananiambia huyu mzee ambaye nimemkuta pale ndo baba mkwe.
Yeah.
Ananiambia huyu yuko Tandahimba. Kwa hiyo mfuate, alafu mimi sasa wewe hapana.
Mm. Na maneno umeyasikia.
Ananiambia live mimi wewe hapana, na akaniambia afu nyie vijana.
Mm.
Wewe unaambiwa tu mimi nakutaka unajipeleka peleka. Yeye nyie vijana. Nikajifunza jambo, akaniambia sasa hapo utabidi ulale utamfuata mwenzako ali.
Alipo.
Nikalala hapo Maranje.
Mm.
12 wakanipeleka stendi. Nimepanda basi bro, lile basi nimekuta watu wote, unajua wale wa Makonde wa kuchonga meno wamesimama hivyo wamechora chora hivyo.
Mm. Eh.
Basi zima leo nilopanda naenda huko nisikokujua Tandahimba, wamepanda watu wote wamechonga meno wamechora na waongei hata huyu.
Mm. Mmoja.
Tumesafiri tukafika sehemu moja inaitwa Mkunya.
Mm.
Tukapita Mtamawani, Mtimbwilimbwi sijui. Tukafika panaitwaje pale? Hakuna hata abiria huyu mmoja anaongea.
Kimya.
Kimya, wote wamenuna ile ile.
Mm.
Nikaanza kujengwa uoga, hawa watu au ndo yale yale.
Mm.
Nikafika sehemu moja panaitwaje pale? Jinduma.
Mm.
Akaniambia hapo shuka, kuna mtu atakufuata akuleta nilipo.
Okay.
Hapo mazingira ya Mtwara yashapotea, hata mandhari ni ya Kimsumbiji Msumbiji.
Msumbiji.
Yeah. Kwa dakika 0 akaja dereva bodaboda akaniambia, wewe kuna mtu ameniambia nikuchukua hapa nikupeleke kwa mzee. Anaitwa mzee nani yule maskini ya Mungu.
Mm. Tuendelee tu kama umemsahau jina.
Yeah, anyway nikikumbuka nitataja. Kwa hiyo huyo dada yuko hapo. Tukaenda na pikipiki kwenda yule mzee naye akanikataa, akaniambia ah, huyu hapana.
Mm.
Akaambia sasa, akanipigia simu sasa, mimi sipo hapo nimetoka, mwambie bodaboda akulete sehemu moja hivi Tandahimba.
Mm.
Nikafika hadi Tandahimba, anaambia hapo sipo nimetoka, nikute Milidu.
Mm.
Nimeenda Milidu hayupo.
Mm.
Kwa mzee mmoja anaitwa si mzee Liukutu.
Mm.
Yule mzee akaniambia huyu bwana huyu hapa hayupo, ila wewe mimi hapana, wewe sisi hatukutaki bwana.
Mm.
Wewe unaonekana mkorofi mkorofi.
Okay.
Sasa nikajiuliza mkorofi sifai kwa kuwa mkwe wao au sifai kwa nini? Ila baadaye nikajua hao si wanataka msukule nguvu kazi.
Mm.
Ila najua hata mimi akinifanya msukule atakuwa anapigwa makofi kila siku.
Mm. Eh.
Au sio bwana? Kwa hiyo mwisho wa siku akaniambia wewe lala hapa, asubuhi tutakuelekeza alipo.
Eh. Mhm.
Ana kijumba tu cha ajabu ajabu cha udongo na nini. Sasa mle ndani hana mke hana nini.
Mm.
Usiku nikaanza kuona vituko.
Mm.
Wanakuja watu wanaleta mizigo ya korosho mle ndani, watu kama 100.
Wanajaza mizigo.
Hawaongei, wakija na mwaga wanaondoka. Huyo akaambia yule mzee ndo zake ana popo watu.
Mm.
Yaani zinaenda shamba kama popo zinakusanya korosho, wakija huku ni watu.
Okay.
Asubuhi tunaamka akaniambia umeona nini usiku? Nikamwambia sijaona kitu chochote. Kama kuna kitu umeona mambo ya hapo na acha hapa. Nikamwambia okay, haina shida.
Mm.
Nikapandishwa basi tena mpaka sehemu moja inaitwa Mchichira.
Mm.
Ndio nimeenda kumkuta yule dada.
Mhm. Okay.
Baada nishachakaa, nimesafiri kama siku 4, njoo huku njoo huku.
Mm.
Nimefika pale
Mm.
nikamkuta mama mmoja hivi yupo. Yeye ni Mwarabu pia. Yule dada tofauti, ananiambia huyu shangazi yangu.
Mm. Eh.
Yule bi mkubwa akasema sasa huyu hapa haina haja ya kuchelewa.
Mm.
Ajiandae hapa aoge muondoke mkafanye ile kazi yenu. Nikafika hadi Mchichira pale.
Mm.
Nafikiri tulishia.
Hapo tulikuwa tumeishia pale, kesho inabidi sijui mwende wapi mkafanya ile kazi.
Sasa nilipofika Mchichira, kufika na kufika tu akaja yeye na shangazi yake akaniambia sasa huyu kuna haja ya kuchelewa tena, sinabidi tuende leo leo au kesho mkafanye hiyo kazi yenu.
Mm. Yeah. Mm.
Nikamuomba sasa kama ni safari ya kutoka tena nimechoka sana, naomba tufanye ke.
Kesho.
Na wakati huo nilikuwa natumia sana mihadarati hicho kipindi kutokana na kile nilichokuwa ni bange.
Mm. Mihadarati aina gani? Ya bangi.
Ya kutokana na mazingira jinsi ilivyokuwa na nilikuwa inanisaidia kwa namna moja ama nyingine, moja ujasiri, tatu na vitu vingine unajua zile pale.
Mm. Mm. Hii huwa inasaidia hivi.
Inakupa ujasiri.
Yes, ni kweli.
Ya, ni kweli. Sababu nilikuwa hata ile kipindi niko na ule bibi Aisha,
Aha. Mm.
nikishavuta tu bangi zangu mimi najua hata angefanyaje, nilikuwa naona ni kiumbe cha kawaida, ila sasa kama ndio hujafanya hivyo huwezi kulala na kiumbe cha ajabu ajabu.
Mm. Okay, sawa.
Ya, hapana, nishaacha.
Ulivyokuwa ulikuwa unatumia? Ulishaacha? Ehe, tuendelee hapo. Umesema utesti kwanza hiyo, upige.
Kwa hiyo sasa nikamwambia sasa cha msingi natakiwa tuende kesho, naomba mimi nataka tafuta hata sehemu nikavute.
Mm. Mm. Eh.
Akanambia msitaki uende kokote sijui ni nini. Nikaona huwa ananizingua. Sasa nilichofanya, yuko na shangazi yake pale wanapanga panga mambo yao.
Eh. Eh.
Nikahitaji kwenda toilet.
Mm.
Nikamuuliza vipi, kwanza nataka niende hata toilet hivi kwa hiyo sasa hapo mimi siwezi kujisaidia, siwezi kuombewa msaada hata kwa jirani. Akamwambia sisi tunajisaidia hapo, ngoja uone. Kwa hiyo akatoka yule bibie, huyo sasa mgeni wangu ndo nimemkuta pale.
Mm. Mm.
Akanipa mfano akajisaidia hivi vile za watu, nikaona hapana. Sasa nikaona mimi siwezi kufanya hivyo.
Mm. Mhm.
Kwamba kuna duka jirani hapa, nikavuta hata sigara.
Eh.
Huko sio sigara, unaenda kuvuta mabangi yako sio nini. Nikamwambia okay, no, mimi ni mgeni huko. Kwa hiyo nimeenda mtaa kwanza, nimezunguka nikakutana na jamaa mmoja, chali mmoja, bwana vipi ndugu yangu, mazingira wapi?
Mm. Eh.
Ah, safi, twenzetu.
Mm.
Ndio nikaenda kwa jamaa mmoja hivi anaitwa Toshi. Nikakuta wauni kama wote wanavuta vuta pale na mimi. Bwana vipi, jamaa mmoja akanifuata, mbona sura kama ngeni sana huko, wewe mwenyeji wa wapi? Nikamwambia mimi bwana nimetoka Lindi Nachingwea.
Eh. Mm. Okay.
Kwa hiyo huku kusudi lako la kuja huku? Nikamwambia huku bwana nimekuja kwa wakwe zangu kuja kutambulishwa, kuna mwanamke amenipenda mwenyewe.
Mm. Mm.
Na nimefikia wapi hapo? Ah, sina hata tena. Akaanza kunipa wasiwasi, naambia si hao sio watu wazuri, wewe umeingia mkenge.
Yeah.
Ah, sema kwa sababu ushafika huku una jinsi.
Mm.
Nilipomaliza kublaze pale mimi nikarudi zangu kule.
Mm.
Ukafika usiku.
Okay.
Ya, usiku tukaonyeshwa chumba chetu cha kulala mimi na yule mwanamke.
Okay.
Imefika kama saa 6 hivi usiku.
Mm.
Ilikuwa ni kama ndoto hivi, si nimelala naye.
Mm.
Nikaa nashangaa pale kitandani sioni mwanamke. Yule mwanamke wala nini, niko peke yangu.
Yaani kuna muda aliondoka?
Na ametoka saa ngapi mimi sijui. Ila nimeamka hivi hamna.
Ulivyoamka ndo ukakuta hayupo.
Sasa kuna kibatari mle ndani, si najua hakuna umeme, kikoroboi kile.
Mm. Eh, eh. Mm.
Nikakiwasha.
Mm.
Nimekaa kama dakika 5 yule mwanamke hayu.
Hayupo.
Nikazima kile kibatari, mimi nikarudi kulala. Kitendo cha kulala kitandani tu, usingizi opono.
Mm. Mm.
Ikawa kama naota hivi, nikafungua macho, naona kile kitanda kimezungukwa na watu kama 6 hivi, 6 au 8, wamevaa nguo nyeupe tupu.
Mm. Kitanda cha nani?
Kile nilicholala ndani pale.
Watu wamekuzunguka.
Wamezunguka.
Mhm.
Hawaongei, wafanyaje? Sasa nilipotoka kule kwa jamaa kule kwa Toshi, niliondoka na stock, niliondoka na bangi hiyo moja.
Mm.
Kama nilivyokuambia inasaidia kwa vitu fulani fulani.
Yeah. Mm.
Tangu awali napenda kusema kwamba sipotoshi umma, ila naongea nilichokiona.
Mm.
Hii dakika 0 kila nikinini kana sisimuka mwili mzima, watu wamekuzunguka, uoga na nini, nikaona sio kweli.
Uoga. Mm.
Nikachukua kiberiti mimi nikawasha hivi, nikaona watu wamepotea.
Mm.
Nikawasha kile kibatari.
Mm.
Brother, kitendo cha kuwasha kibatari, naona wewe mwanamke kalala kitandani amejikunja na anakoroma.
Kitanda kipi?
Kile kile ambacho mwanzo nimeona hapana mtu wala nini, ambacho nimelala mimi.
Ehe.
Sasa nimeinuka nikakaa kwenye stuli hivi.
Mm.
Nataka niangalie mapicha picha, kitendo cha kuwasha taa tu, watu wote wamepotea.
Wamepotea.
Nikamuuliza yule mwanamke, vipi, mbona sielewi?
Mm.
Sababu ushaanza siri ni nini? Mimi nikatoka nje nikaenda kuwasha ganja, nilivuta.
Mm.
Tumefika mpaka asubuhi, tumeamka salama.
Mm.
Kanambia sasa shangazi yake bwana, ile safari sasa unampeleka mwenyewe au tuende wote?
Mhm.
Kanambia wewe acha niende naye.
Mm.
Hapo nimekuambia panaitwa Mchichira.
Mchichila.
Yeah. Mimi naambia napelekwa, sielewi napelekwa wapi kwenda kufanya nini. Na kusudi la kwenda kwa anaenda kanitambulishe kwa baba yake, bado sijaonana naye mpaka leo baba yake.
Aha.
Kwa hiyo nikajua huko tunakoenda ndio kwa baba.
Baba mkwe.
Tumeenda tumetembea na baiskeli, tumetembea mwendo wa masaa 6. Si panaitwa kijiji gani?
Aha.
Tukafika huko.
Mm.
Nilipofika tu bro, tumerakiwa kwa shangwe.
Mm.
Nakumbuka leo tulaki ni ustazi mmoja alivaa msuli, kibarakashe.
Mm. Mm.
Akatuambia karibu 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 ofisini.
Mm.
Tukaelekezwa ni hakuna kukaa, tukaingia hadi ndani.
Mhm.
Kabla sijaingia pale mlangoni nikaona pameandikwa Ustazi Mwenemo.
Ustazi Mwenemo. Mm.
Kaniambia karibu ndani. Kitendo cha kuingia mle ndani, kumbe ni store ya madawa, ni kwa mganga pale.
Mm.
Kuna mavitu yote, kuna vitu vingi vya ajabu ajabu, mizizi na nini.
Mhm. Mm.
Akanambia saa okay, kwa hiyo mgeni wetu ndio huyo.
Mm.
Hamuandae basi tuanze kazi. Hakuna cha kutambulishwa. Nikauliza kwanza tunafanya kazi gani kwanza sielewi. Akaniambia wewe,
Mm.
tukagewa chungu fulani hivyo, kaweka dawa dawa majani na nini, na yule mwanamke mpeleke pale kwenye mti wetu pale, nenda ukamuogeshe ukamfanyie tambiko.
Mm. Mm. Mhm.
Akanivalisha kikaniki, unajua kaniki ile kama nguo fulani za zamani zamani hivi nini, kijungi tu hadi humu.
Mm. Mm. Eh.
Kaniambia nivue hadi nguo ya ndani. Nikaacha box, mimi sikuvua.
Mm.
Nilikuwa na kibox.
Mm.
Nilikuwa na boxer na kibukta.
Mm.
Nikatoa bukta ile pale nikabaki na boxer. So amenivalisha kile kinguo.
Aha.
Akaja ule ustazi na yule bibie, tukaogeshwa wote kwa pamoja.
Eh. Mhm.
Tukaambia rudini ndani.
Eh.
Niwarudi ndani, akachukua kaniki tena jingine jipya. Yule ustazi sasa mganga.
Mm.
Akachukua na sanda. Sanda wanaozikiwa mfu.
Mm.
Wakanivisha ile kaniki, wakanifunika sanda, akaniambia kaa hapo.
Mm.
Wakaanza kusoma kisomo.
Mhm.
Wamesoma soma ni Qur'ani ile Kiarabu sawa.
Mm.
Sasa mimi ni Muislamu japo sijaenda madrasa.
Mm.
Akawa ananisomea surati Yasini.
Yasin.
Alikuwa ananirehemu, yani adhifu mtu amekufa.
Ya, okay. Ah, hiyo sura unaijua
Yaani kuna vitu ile alikuwa ni kama na nini dua ya kunilaani, yani kama ya kumwombea mfu sijui ni nini.
au marehemu mtu aliyefariki?
Yaani ni kwamba tayari ananichukulia mimi nimekufa, kama vile mtu anavyozikwa kuna sura nazijua, mimi si mtoto wa shehe.
Okay. Eh, eh.
Wamesoma wakanifungua ile sanda.
Mm.
Kaambia lete ule mzigo, yakachemshwa mayai 8 ya njiwa.
Mm.
Ilikuwa ni ya njiwa. Akachukua na dawa nyingine akachanganya changanya.
Mm.
Baadaye akaenda kuchukua na njiwa wawili.
Mhm.
Akachinja wale njiwa, ile damu akaitia kwenye sinia.
Mm.
Akaagiza mbuzi, yule mwanamke alilipa hadi mbuzi kwa.
Mm.
Akaletwa mbuzi akachinjwa pale, ile damu ikawekwa kwenye sinia.
Mm.
Wakaanza sasa, inabidi tunaanza zoezi, damu mnywe ishe, tuendelee na mambo mengine.
Nani anywe hiyo damu?
Mimi na yule mwanamke.
Aha.
Bro, mimi nilikunywa damu lita 1.
Lita 1.
Nilikunywa damu lita 1 na hali niliyokaisikia pale Mungu tu anajua.
Ulisikiaje?
Unapokunywa damu kama hujazoea inakuchefua, yani inakuwa sijui ilikuwaje.
Mm. Mm.
Tumemaliza kunyweshwa ile damu, tukapewa mayai, tukaambiwa tuwe na maganda vile vile manne manne.
Mhm. Ya njiwa hayo.
Njiwa si madogo.
Eh.
Ame nini, kaanza mfano wewe share kala moja, kaambia sasa nichukueni matatu matatu.
Mm. Mhm.
Tunagonga vile vile na majani.
Mm.
Wakanifunika tena sanda, kisomo kikaendelea, kisomo kikaendelea. Wakawa wananirehemu, wanataja na jina la mama yangu. Mama yangu anaitwa Asmini Amisi.
Mm. Mm.
Wakawa na mrehemu na mama yangu ananirehemu na mimi.
Mhm.
Baadaye wakaniambia sasa kaa kimya, usitoke hapa mpaka tukwambie.
Eh.
Humo ndani ujue ni kama saa 6 hiyo inaenda.
Mchana.
Mchana nimekaa kimya, waongei tena, ule chumba kizima kinanuka ubani.
Mm.
Tumekaa nikaona sio kweli.
Mm.
Saa 9 hii masaa 3 nimejinamia hivi kunanuka huyu sasa ngoja mimi nifunue niangalie kitu gani kinaendelea.
Eh.
Silikuwa ndani kwa mganga.
Eh.
Ndio kitendo cha kuinua hii kutoa ile shuka nimejikuta niko porini huko, kuna sehemu unavijua vibwengo.
Vibwengo vile vijitu vifupi.
Vijito vifupi hivi sometime mabichwa makubwa nini. Sasa ndivyo nini nikiangalia huko kuna sehemu nikaona viungu viungu hivi, kuna mbuyu pembeni.
Eh. Mm. Mm.
Kuna maji yameoga kama watu walikuwa wanaoga hivi na nini.
Mm.
Yaani kuna vitu vinaendelea endelea vya ajabu.
Mm.
Dakika 0 naona mara kibwengo amekatiza mara na nini. Sasa kimoja kiwa kina nini pale nilivyokaa kinanifuata.
Mm.
Nikaa nashangaa nimekujaje hapa, hapa ni wapi?
Ulifika kwa mganga, wakakufanyia hiyo dawa, umeinama.
Wamenifanyia hizo dawa, nimeinama.
Ulivyoamka ukajikuta uko eneo lingine.
Wanifunga sanda, akaniambia usifungue macho, usiinuke mpaka tukwambie.
Tukwambie.
Wewe kaa hapo mpaka nini. Walipomaliza kusoma wote sio wameondokaje mimi sijui.
Mm.
Sasa baadaye nimekaa ganzi hali wao naliwe, mbona watu hawaongei, ngoja nipige chabo, niko porini.
Mm. Aha.
Nimekaa pale sasa, unajua umekutana na vitu hujawahi kuviona, mwili ukaanza kusisimka.
Mm.
Sasa kile kibwengo kimoja ilivyokuwa niko pale chini naanza kama nimeanya hivi, kila kinakuja hivi kinanifanyia machejo, au sio?
Mm. Mm.
Nikaanza kupiga makelele ya kuomba msaada kule porini. Dakika 0 watu wakaja kama wote na mapanga na nini, kuna nini huko, kwa sababu kule Kuna wanyama simba ni wengi sana.
Mm. Okay.
Sasa akajua labda mtu jamaa anaomba msaada, amevamiwa na mnyama.
Mm.
Wakaja raia kama wote.
Mm.
Wakaja kule wamenikuta mimi niko chini pale sielewi, nishaishiwa, nimechakaa, nasikia njaa.
Mm. Mhm.
Wakaanza kunihoji. Sasa wanaongea lugha ya Kireno, mimi sijui bro.
Eh.
Ndio akatokea mtu mmoja hivi akasemesha Kiswahili, wewe nani, unatoka wapi?
Mm.
Nikamwambia mimi naitwa Ngarambe, nimetokea Dar es Salaam.
Mm.
Huku umekuja wapi, kwa nani? Nikamwambia mimi kuna mdada aliniambia sio anaitwa nani hivi, nikasahau hadi jina, sishavurugwa.
Mm.
Asema au ndio nyie sio mnakuja kuuzwa misukule sio ni nini au si nini? Au utakuwa huyu.
Mm.
Wakanifasiri labda mimi sio ni madawa nilikuwa nafanya vitu vibaya kwa watu, yale madawa yamenigeuka
Mm.
kiasi akanifanya niwe siri sijielewe, nikaenda polini bila kujitambua.
Eh.
Kwa hiyo wengine wakawa wanapingana, huyu kama vipi tumuue huyu, au kama aleweki huyu atakuwa mwizi.
Eh.
Sasa mimi lugha ile sielewi, na nikamwambia mimi nilifikia kwa mzee nani pale, sijui niko wapi.
Mm. Mm.
Mwenyeji wangu ni fulani, nani mbona hatumjui huyu binti yukoje? Ah, huyu mwizi.
Mm.
Wakaanza kunipiga.
Mhm.
Piga sana, piga sana, lakini namshukuru Mungu hawakuniumiza na mapanga yao.
Mm.
Pigwa sana viboko.
Mm.
Walinipiga, walinipiga. Sasa jamaa mmoja Makonde akasema huyu kama vipi tunchome moto.
Mm.
Wameenda wakawa tafuta tafuta kuni na nini, wanasogeza pale.
Mm.
Jamaa mmoja akasema achana naye tu, kama vipi tumwache hapo polini, ataliwa na simba.
Mm.
Nafikiri kwa kichapo hicho anaweza kutoka. Nilivimbishwa mwili mzima, pigwa sana.
Eh.
Saa 9 imefika saa 10 pale, siwezi kuinuka, siwezi kufanyaje.
Aha.
Wale mwisho wa siku wakaanza kuondoka, narudi kijiji.
Kijijini.
Sasa mimi niko porini, sijui nitaingilia wapi na nini.
Mm.
Walivyoondoka
Mm.
ikafika saa 12 ya vitu vyangu vyote nimeviacha kule tulikofika.
Jioni hiyo.
Na kurudi kule mimi nitarudi vipi? Sipajui wala nini.
Upajui. Eh.
Kilichonisaidia ni simu, nilienda na simu.
Mm. Mhm. Simu ulikuwa nayo mfukoni?
Ya simu nilikuwa nayo mfukoni.
Eh.
Sasa pale mimi nilimondoka na kikaniki na nguo nimevaa saa ngapi na nguo zangu ziko pale, nilipokuja kushangaa. Alafu nikajishangaa niko na kipanga changu kiunoni.
Mhm. Unacho?
Wallahi tena.
Ehe.
Umeona kwa silivyo nini? Mtu mmoja akaona lile panga ndio alikuja kuniponza, huyu mwizi. Huyu mwizi.
Mm.
Utajitetea vipi? Kumbe tabia za huku nikazileta kule na vile walivyonichanganya akili, au sio?
Eh.
Kwa hiyo huku na huku nimekaa mpaka saa 12.
Eh.
Nasema huku ameniambia kuna simba, mimi itabidi nianze safari. Niliogopa kutoka muda ule, nikajua wana nawafuatilia watanipiga, wataniua tena.
Okay.
Nikaanza kufunga safari bro, 12 hiyo mwanzo hadi kiza kinaanza
Mm. Kuingia ingia.
kinatoka. Kwa hiyo nilikuwa natembea ni porini, kuna mashamba ya korosho na nini, ikafika saa 1 sasa usiku.
Mm.
Na nishaambiwa kule kuna simba kama wote.
Mm.
Nimetembea, nimetembea, nimetembea. Nikawa nasikia kwa mbali watu wanatwanga twanga kinu ile dum dum.
Mm.
Kwa mbali unasikia hata jogoo la jua, ah, kweli mji umekaribia. Sasa ikafika nimetembea mpaka usiku saa 4.
Eh.
Sasa katika kutembea nikaona kwa mbali kuna vitu kama vinang'ang'aa hivi kama mwanga fulani hivi vimulimuli vile.
Eh. Mm.
Ah, akili tena zikanijia, huyu atakuwa simba huyu.
Ah.
Nikapanda juu ya mkorosho faster.
Mm.
Naenda kwa nimefika katikati hivi nikakutana na kiota cha nanilia madondola.
Dondola.
Wakaning'ata ni. Sasa nikaona niende juu, ng'ate chini kuna simba.
Mm.
Kwa hiyo bro, mimi dondola nishambulia niko hivi, sitaki hata kucheza, jua kama ni simba atasikia nitakavyokurupuka.
Eh, eh, eh.
Wamening'ata usoni wapi?
Mm.
Yaani ndani ya nusu saa nimevimba hadi jicho lizima lione.
Mm.
Utatembeaje bro? Haya, nikasema liwao na liwe, nikashuka ule mkorosho, nikapanda mkorosho mwingine.
Mm.
Nafika katikati hivi, ile nashika tawi, nikashika nyoka akanifokea, nikashuka tena, nikasema Mungu wangu.
Mm. Mm.
Kaona hapa sasa hakuna kitu cha kulala hivi. Kwa hiyo nikawa natembea tu ile jicho lione hivi usiku na kiza, nikawasha tochi.
Eh. Unatembea.
Nimetembea usiku na usiku, nikawasha tochi ya simu.
Ulikuwa na tochi? Ah, okay.
Nimetembea, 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 imefika sehemu moja hivi nikasema hapana, nimechoka.
Mm.
Unatembea unaenda sehemu huijui.
Mm.
Nikapanda tena juu ya mkorosho kama masaa 3, saa 12.
Mhm. Mm.
Sasa jinsi nilivyokaa nilikuwa na vinywele vimechakaa vumbi na nini.
Eh.
Ile natembea porini, wa mama wanaenda mashambani.
Eh.
Nikamwona mama mmoja kabeba mtoto na nini. Kamuita mama samani, alivyoniona na jinsi nilivyo kakimbia.
Aha.
Au sio bwana?
Eh.
Kaona hii inakuwaje?
Mm.
Kapita tena mtu mwingine. Nikamsemesha Kiswahili, hapa ni wapi anielewe.
Mm.
Akaniambia hapo kwa sehemu moja inaitwa Kuto kuna Vare, Msumbiji.
Mm. Mhm.
Wanisoma vizuri.
Mm.
Da, I say.
Kuto kuna vale.
Sasa mimi hapa nimekujaje na nitarudije Dar es Salaam?
Eh.
Nilichokifanya
Katika shughuli zetu za kila siku, tukiwa juani au kivulini, kuna kitu kimoja miili yetu huhitaji: maji. Sio maji tu, ila maji yenye viwango bora na yanayopatikana Tanzania nzima. Maji haya ni uhai.
Kata kiu yako na maji ya Uhai kwa bei rahisi kabisa na ujazo usio na mpinzani. Kwa wakala piga simu namba alama ya kujumlisha 255 719 498 500.
Maji ni uhai.